Tabia ya kusomea uchungaji ni kujitafutia nafasi ya kuingia jehanamu kwa mara ya pili. Tabia ya kusomea uchungaji ni kujitafutia sehemu ya kuingia jehanamu. Sikiliza tabia ya kusomea uchungaji au namna waliosomea uchungaji, angalia tabia yao.
Tena vijana mnaonisikiliza ninyi mna bahati. Haya mambo msianze mkishaoana, yaanzeni kwenye uchumba. Ni mchumba wako, mpatie mstari kabisa, mwonyeshe mstari tunaopita ni huu hapa, hauwezi kuupita, kaa pembeni. Na ndio maana kote nilikofundisha habari ya uchumba huwa ninawaambia ni makosa makubwa kijana kuwa na mchumba mmoja.
Tabia yao,
Akikuacha tutaimba parapanda kesho. Kusanya, make sure unao wa kutosha, uwe na muda wa kuchagua. But you have to know levels za uchumba. Kuna relationship, kuna friendship, relationship, courtship na marriage.
kajiangalia tabia yao.
Hizi relationship na friendship hizo ndizo ninazosema kusanya to the maximum. Ila ukishaingia courtship, maana yake umeshaandikishana, baki naye mmoja kama moyo. Maana yake umeshachagua kabisa, umeona huyu ndio tutakayeoana, uwe naye mmoja. Lakini wakati wa kutafuta tafuta, watengeneze hapa Ipagala, mwekeza wawili, kule watatu, na usiwaambie kwamba nitakuoa. Na ukishamwambia huo, hiyo tena sio friendship wala sio relationship.
Tabia ya kusomea uchungaji ni namna ya kujitafutia kuingia jehanamu mara ya pili. Tangia lini karama ya Mungu na kwenda kufundishwa na mtu sehemu? Uchungaji ni karama. Unakwenda kumsomesha mtu haelewi chochote, mtu anatamani fedha, mtu anataka sadaka. Subiria mziki ufike. Yaani nakwambia hivi, kuwa na wachumba wengi ni kujitafutia njia ya kuingia jehanamu. Kuwa na wachumba wengi ni kujitafutia sababu ya kwenda motoni. Kama kweli wewe umeokoka wewe kijana, unawezaje? Mungu hawezi akakudanganya wala Mungu hawezi akakuchomeka mahali pabaya. Mungu hawezi akakudhihaki. Mungu hawezi akakupotosha. Kama kweli umeokoka, Mungu atakupa sawa sawa na uokovu wako. Kama wewe na umeokoka kihuni kihuni, utakutana na wahuni wenzio. Kwa hiyo kama umeokoka sawa sawa, hutakutana na muhuni hata siku moja. Kwa ila kama uelewi, ndio utakwenda kujua baadaye baadaye.